Mjomba, mjomba, we mjomba, mjomba!
Siawezi vipi?
Wamenipiga nyumba nzima mjomba.
Nani amekupiga tena?
Wale wapangaji, yani nyumba ya mamangu wote wamenipiga, yote kwa sababu ya mkwe wako.
Yaani umenitisha, mimi nafikiri kuna msiba.
Sasa msiba si umebaki wewe tu mjomba, ukifanya mimi ndo nitalia.
Wewe shika adabu yako, unanichuria sio?
Si mjomba, si umezeeka, hayo matokeo.
Sasa niambie kwa makini bwana, mimi nielewe vipi?
Mimi nimepigwa kwa sababu ya yule. Na nikisema siawezi mkorofi, nikisema siwezi mkorofi, nakwambia hivi mjomba, huu moto ameuwasha na hawezi kuzima. Nakwambia nitamzibua venye ataelewa, akajisemea Mkenya tena nitamkandakanda venye ataelewa. Yaani nakwambia hivi, haya kaya kanyaga mjomba. Mimi nimekuja kuweka ushahidi, sio kama namuogopa. Hivi chura kama yule mimi yani ataniwezea wapi?
Sasa usifikie huko. Mimi nitakupa chumba hapa utakaa. Usiwe na wasiwasi.
Mjomba, mara kwako kumekuwa kuna ulisi? Kwa mjomba hakuna ulisi. Mama yangu mzazi kaniachia nyumba kule. Kwa nini nije kukutia shida mjomba wangu? Ukishakufa kwa sababu hauna mtoto ndio tutakuja kulisi nyumba, lakini kwa sasa hivi bado. Mimi nimekwambiaje? Nimekuja kuweka ushahidi. Naondoka. Tena utaletewa kule, ukija kupigiwa simu ujue polisi tayari. Nishapelekwa. Naenda kuvunja vunja nyumba nzima.
Kumbe wewe ni mkorofi, nimekujua sasa. Sasa usifanye fujo, mimi nitakwenda zungumza na kakako, yatakwisha haya.
Sitafumua mpaka watashangaa.
Usifanye hivyo, nitaongea na kakako. Wewe mtata kweli wewe. Jamani. Kazi kubwa hii.
Hivi jamani, kuna mtu kati yenu asiyejua tabia Siawezi hapa? Kwa nini mnapenda kugombana na mtu ambaye ni chizi na nyinyi mkiwa mna akili timamu? Kwani anavyoongea anawaathiri nini?
Lakini mume wangu Siawezi amezidi. Yaani kazidi.
Hata kama mke wangu haukupaswa kufanya vile nilivyokuta unafanya. Unakumbuka lakini kwamba yule anajivunia vitu viwili. Yeye ni mama mwenye nyumba hapa, na isitoshe Siawezi ni chizi. Anajiamini yeye ni mtu mwenye ubavu. Kikubwa ni ule mdomo wake, lakini nataka nikwambie ni kitu. Tuko pamoja? Siku zote mtu mwenye kuongea sana si mfanyaji wa jambo. Ninyi mnaojifanya wakimya ndio huwaga mnaleta madhara siku zote. Hivi mfano pale ungemsukuma angedondoka, angepata hitilafu yoyote katika mwili wake, wewe unajua ungekuwa wapi sasa hivi mke wangu? Vitu vingine unatakiwa utumie tu akili na uepushe shari kwa kufanya vitu makini. Aya, ametoka hapa, katoa miguu yake. Wewe unajua ameenda wapi? Na baada ya hapa nini kitatokea?
Shemeji kwa hapo mimi aka sinaga hata shida na Siawezi. Akiwaga ananichokoza, anaongea maneno yake, mimi waga nakaa kimya kwa sababu naamini yule nati moja imelegea. Nakaga kimya, lakini nashangaa huyo leo nimegombana naye.
Sikilizeni niwaombe ni jambo. Ninyi kuanzia leo mkimuona tu Siawezi ameanza kupayuka au kuongea maneno yake yasiyofaa, tafadhali naombeni, jiepusheni naye. Mna vyumba vyenu, mnaweza mkajirudia ndani mkalala.
Ah, kumbe wewe unafurahia eh? Mimi ninavyotukana mbele yako na wewe unavyotukana mbele yangu. Hicho kitendo inakupa furaha sana eh?
Hapana mke wangu, sina maana hiyo. Kikubwa ujifunze tu kwamba yule ni chizi na umpuuze. Ila ninachokuomba kuanzia leo mke wangu, sitaki kuona kile kitu kinajirudia. Tumeelewana?
Sawa mume wangu, tumeelewana, lakini Siawezi naye amezidi.
Mimi niko ndani.
Najua ni kitambo hatujaonana tangu ulipoachana na dada yangu.
Ni kweli?
Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Lakini kabla sijaingia kiundani zaidi, nilikuwa nataka warau kidogo nijue ulikuwa unaishi vipi na dada yangu.
Maisha yangu bwana, dada yako ilikuwa changamoto kubwa.
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Kuja toka nje. Unaniogopa? Rudi sasa ndani. Rudi nikuonyeshe.
Utanifanya nini wewe?
Nitakachokufanya, ingia ndani nikuonyeshe.
Tupa kisu uone.
Wewe kama mwanaume njoo ndani wewe.
Wewe tupa kisu uone.
Na kunyoosha.
Mishazo ya kisu alinijangariba tu, tupa kisu uone. Baya.
Mimi mbaya, mimi mbaya.
Ndio, ndio.
Kitakachokutokea utajuta wewe.
Kwanza sikutaki, nimekuwa hii, nimekustiri tu. Naanza kutilia sumu mimi nakwambia.
Mimi ndani sitoki, labda mimi nisiye siwezi mtupeni.
Nakwambiaje mimi nakula chips na kuletea mchele tia sumu.
Mimi nani ninapika?
Utaona?
Mimi nani ninapika? Na kufumua unavimbiana mbwa wewe mpaka unashangaa.
Naye nakula chips. Njoo, njoo, tupa kisu.
Kwani unasema?
Kuletea mchele na kuwekea sumu.
Kwani unasema? Wewe unasemaje?
Nini? Wewe sogea hapo uone. Tupa kisu, tupa kisu.
Nakushika. Au bwana, chukulia poa, wewe unajua wewe.
Tupa kisu, tupa kisu.
Nitakuja kuumiza.
Tupa kisu nakuua. Ah, tupa kisu.
Tupa stuli.
Tupa kisu.
Tupa stuli.
Ah, tupa kisu.
Tupa stuli. Tupa stuli.
Mimi nitamuua huyu.
Wewe.
Hiyo ndio ilikuwa staili yake aliyokuwa anaishi. Hakuna mtu asiogombana naye mtaa wote huu. Ni kero.
Sawa, nimekuelewa mwamu. Ila kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Jambo gani?
Mimi nahitaji umrudie dada yangu.
Mimi niliona siawezi mimi. Hivi mama una akili timamu kweli? Mimi najua akili nywele, kumbe mtu anaweza kafuga nywele na akili akawa hana. Yaani dada yako alivyonisumbua mtaani kote mimi naonekana mbaya, leo ndio naye mimi. Yaani hata tubaki wawili tu duniani. Mungu kasema jazeni dunia. Haki ukweli hapo mimi siwezi. Hata wanajeshi na vifaru vije bwana mrudie mrudie sitaki. Yaani bwana mtu hata ananiambia nikafungwe miaka 100 jela kuliko kurudiana na siawezi.
Usiende huko, unapofika huko ni mbali. Mimi nimekuja kiustaarabu tu.
Sawa.
Alafu na unazungumza hivyo, haujajua mimi napitia katika mazingira gani. Yule dada akiwepo pale nyumbani, mimi naishi na mke wangu pale sasa hivi. Lakini kila siku zinavyojongea, dada yangu aishi visa. Ampendi yule mwanamke, anamsakama, eh? Ugomvi, ugomvi. Yaani inafika kipindi mpaka waliopangaji wa mle ndani wanataka kuondoka kabisa kwa sababu yake yeye tu. Kwa hiyo kwa kifupi, amekosa nidhamu kwangu mimi, kwa mke wangu na wapangaji kwa ujumla.
Kwa mimi nanusu nini sasa?
Mwamu, kama utanikubalia katika hili, mimi kuna pesa nitakupa.
Pesa? Ah, mwamu. Pesa kivipi tena?
Nitakupa 500,000.
500,000?
Nitakupa.
Nifanyeje hiyo 500,000 ukinige?
Yaani nitakupa hiyo pesa, au sio? Wewe uweze kurudia naye ili na mimi niishi kwa amani na ndoa yangu, wapangaji watulie, mambo yawe fresh.
Hapo mwamu sasa umeongea. Bwana duniani kwenye pesa hakuna kinachoshindikana. Hapo umeongea. Kwa hiyo sasa hii mwamu ni biashara hii. Nikaene kwa muda gani?
Wewe mchukue, yani ukisema hata akifa mzikane sawa, lakini kwa kipindi hiki naomba tu mchukue.
Shemeji wewe kufa na kuzikana uongo. Kutoka nini ni biashara tuongee tu kwa muda fulani mimi niko stili.
Basi ni stili kwa kipindi hiki tu.
Hapo leo umeongea. Labda miezi miwili, miezi mitatu.
Ni sawa hata ukiongeza ongeza.
Japo nitapata shida lakini kwa 500,000 siwezi kuiacha. Mwamu hiyo hela ipo?
Tena nitakupa hiyo pesa kabla hata kufika pale nyumbani.
Au utakuwa umefanya vizuri. Naona ungefanya hivyo kidogo na mimi nitaamini. Basi sawa.
Awali ya yote ni kushukuru kwanza dada yangu Siawezi kwa usikivu wako na kukubali kujumuika nasi katika mjumuiko huu. Nilikaa na shemeji hapa tukadiscuss kidogo kuhusiana na wewe juu ya swala zima la ndoa yenu. Akanieleza kwamba yupo tayari kuwa na wewe kabisa na moyo wake umekuridhia kabisa, muishi kama zamani. Kikweli hilo jambo mimi nimefurahi sana sana sana, na nikaona kwa utashi wangu nilikuwa nao, nikaona nimjumuishi Bwana Kabe ili awe kama shahidi katika kikao hiki.
Hakika hakika. Karibu sana bwana, karibu.
Asante, asante, asante.
Nikushukuru mwana.
Asante, asante. Ni kweli mimi nikaa na shemeji yangu, tukakaa tukaongea, tukaelewana. Kwa hiyo nilichokuomba mimi mke wangu, nimekuja kweli kikao hiki cha kwako wewe. Kwa hiyo nilichokuomba mke wangu urudi nyumbani. Tuishi tu kama zamani. Unanisikia mke wangu? Kwa hiyo nilichokuomba mimi bwana, tupo chini ya miguu yako hapa. Tuliokoseana mara ya kwanza, si mbele tugange yajayo. Kwa hiyo ninachokuomba mimi, turudi nyumbani mke wangu. Maana hata kile chumba sasa hivi kimekuwa kipana kweli. Nikilala peke yangu najisikia baridi. Turudi tu tuishi kama zamani. Umesikia mke wangu siawezi?
Basi sawa mume wangu.
Kwa mke wangu umekubali.
Mimi nitarudi kwa sababu mdogo wangu hapo, kaka hapa.
Wifi yangu mpenzi kabisa, na wewe mme wangu, wote mmekuja kwa ajili yangu. Kwa nikikataa nitakuwa mtovu wa nidhamu.
Ni kweli kabisa.
Nimekubali kabisa.
Unasema kweli?
Tena katika kulithibitisha hili ngoja niende ndani nikachukua nguo zangu.
Basi sawa. Sawa.
Nisubirieni hapo.
Asante. Asante.
Dada yake.
Kera, utakuwa umetusaidia kweli. Kiu yetu kubwa.
Bwana shetani akizeka na kwa malaika eh? Ama kweli mbwa mbwa tu.
Hata akiwa mjusi mwache awe mjusi mnafiki mkubwa wewe.
Mimi nilikwambia shemeji, humu hamna kitu. Unaona sasa? Kwa mke wangu ndio begi uliotuletea.
Mnanitafuta eh? Mnanitafuta? Wewe tasa wewe inakushinda ndoa yako kuitolea mtoto hapa, una kazi ya kukaa kwenye vikao vya kurudisha mimi kwenye ndoa. Wewe alokutuma mimi urudishie mume nani? Alokuambia mimi na shida na bwana nani? Na wewe nilikwambia ipo siku moja utakuja kujichanganya wewe. Wewe alokuita hapa mimi nakutaka wewe nani? Wajinga wakubwa nyie. Mnakaa tu. Wewe nikutake mimi nimesahau nini nyumbani kwako? Nilichokisahau kikubwa mno nini?
Mimi mwenyewe shemeji tu alinigea hela ya bia kwamba nije kulitoa tatizo hapa. Na bia nishakunywa shemeji, hela yako sikurudishi na dada yako mimi sitaki. Hivi kwa akili yako kabisa mtu mrudia uchizi huyu.
Sasa kama kaka kakupa hela ina maana wewe unaweza ukaolewa wewe.
Siwezi kuolewa maana mimi sina, nipo kama mbu.
Na kwa wewe mbwa, unapelekeshwa wewe mbwa. Kwambia hivi utaolewa.
Mimi naitwa Mustafa Mbu, siwezi kuolewa.
Kwa hiyo babu unaondoka uondoke.
Naondoka, sisi sio kwetu.
Nisubiria hapo. Na wewe anakuambia mimi unitafutie bwana nani? Nani anakuambia unitafutie bwana? Nimekwambia na shida ya mwanaume mie? Mjinga ni sasa nasema hivi, mmeninoa kama kisu kimenoleka. Wewe tasa na wewe. Mimi humu sitoki, naona mlikuwa mnatafuta sababu ya kunitoa. Mimi sitoki, nakwambia ni hivi. Naenda kukaa humu na nitatawala nyumba kama ya kwangu. Mkisipojiangalia vizuri mnaenda kuondoka wewe na huyu mbwa wako. Wajinga ni.
Sirudi chizi hilo.
Chizi baba yako.
Naenda kulewa kakako kanigia hela.
Nakwambia na utaolewa.
Fala, siwezi kuolewa mimi Mustafa Mbu.